Sio rahisi kama unavyodhani. Huyo binti au wewe unayetaka kumfanya awe mke wako, mzazi wake amemlea toka miaka 0, yeye amefikisha miaka 18. Sasa wewe ndio unaanza naye hapo 18 mpaka hadi anakufa, yani hadi anakata roho, yani mpaka nywele zilikuwa nyeusi kama za kwangu. Sasa unaishi naye mpaka nywele zinakuwa kama koti langu hili. Sio rahisi kama unavyodhani. Ndio tunasema au ninashauri kwamba omba kwa Mungu mke mwema, omba mwanaume anayetoka kwa Bwana. Huyo unaweza kwenda kuzeeka naye, huyo unaweza kumaliza naye hadi kifo, safari ya kifo, yani mnaachana pale kwenye kifo. Lakini habari ya kwamba unapenda tu kwa akili zako, unatamani tu, miemko tu, utaachana naye njiani, hautafika naye mbali. Sio rahisi kama unavyodhani kuishi na mwanamke kutoka miaka 18 mpaka uzee, mpaka kifo. Sasa kifo kitatutenganisha, yani kifo kitawatenganisha. Sio rahisi kama unavyodhani. Sasa panahitaji neema ya Mungu, panahitaji kijana, omba mke mwema kwa Mungu, omba mume mwema kwa Mungu. Binti, usiseme tu huyu ni handsome kama Nyundo, handsome kama prophet. No, omba kwa Mungu. Hautaenda kuishi na huo handsome wa huyo mtu, hautaenda kuishi na huyo beautiful wa huyo mtu, bali utaishi kama mtalandana, mtaishi kwa muda mrefu kama na kuzeeka pamoja kama mtalandana, na mtakuwa ni watu wenye kufanana. Na kuombea neema kubwa ya Mungu aliye hai. Na mimi ni mtumishi wa Mungu Prophet Nyundo, ninakupa huo ushauri bure kabisa. Ninakupa huo ushauri bure kabisa, ushauri bure kabisa. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na kuombea safari njema ya ndoa yako ambayo utakuwa utaishi na huyo mtu na utazeeka naye, kwa sababu ndiyo neno la Mungu. God bless you, man of God. God bless you, man of God.